Hata kama lina upinzani kiasi gani, lakini kwa sababu unaye Mungu ndiye atakaye kufanikisha, kwa sababu yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega. Kwa hiyo atakutoa mahali ulipo, atakupeleka mbali zaidi, kwa sababu amekuanzishia, amekupa upako wa Alfa wa kwanza nao. Wewe songa mbele. Oh, hata kama haujui utakayemkuta kule, mwambie ninajua Bwana ninaenda kumkuta kule, kwa sababu ninakwenda na Bwana. Haleluya. Tulipomwambia vile mama, tukamaliza, maisha yakaendelea. Sasa Jumapili asubuhi, vile vitu nilikuwa nimevibeba bado sijavipeleka. Asubuhi nikasema okay, kwa sababu nishavibeba, ngoja nivipeleke, alafu nirudi kwa ajili ya ibada. Nafika nakutana nao nje, yani nyumba yao, ila sasa hapo mlangoni. Sasa unajua wamependeza. Nikasema jamani, mmependeza, mna safari ya wapi tena asubuhi yote hii? Akamwambia tunakwenda kanisani, huko unakokwenda wewe. Haleluya! Wakasema tunakwenda kanisani. Inatakiwa kijana uwe na bidii, uwe na mafanikio ndani yako, mpaka watu waseme tunamtaka Mungu wa nani? Wa Veronica. Waseme tunamtaka Mungu wa nani? Mungu wa Diana. Waseme tunamtaka huyo Mungu wa kijana nani? Kila mtu aseme nataka Mungu wa huyu mtu. Watamani kuona wokovu wa Mungu aliyokuwekea na wao wanaupata, kwa sababu wokovu wako ni chanzo, ni chaneli, ni kama chanzo chemchemi ya maji ambao wengine wanatakiwa kufaidika kupitia hiyo. Haleluya! Yaani nakwambia hivi sasa, yule dada tulibatiza watoto wake na mimi ndio msimamizi mpaka leo. Sio tu hivyo, yeye mwenyewe alirudi kundini. Sio tu hivyo, nilipotoka kwenye ile kazi nikamwambia Mungu, sina hii kazi ambayo itaniruhusu kuendelea kumpa huyu dada kitu, inulia watu. Biblia baada ya siku chache tukasikia wamemuunganisha kwenye mfumo wa tasafu, anapokea mshahara, anapokea zile posho kila mwezi. Kwa hiyo zikitokea zile posho, nikamwambia mama, fungu la 10 kanisani. Kwa hiyo usisahau kumleta watu wengine. Baada ya muda dada zake wakaokoka, baada ya muda ndugu zake wakaokoka kupitia yeye mmoja. Haleluya! Mpaka saa hizi baba wa mtoto yule mdogo amemrudia. Haleluya. Nikatoka kwenye ile kazi, nimemaliza. Baada tu ya kumaliza, ilikuwa mwezi wa 6, siwezi kusahau. Nikapokea wito na kanisa, likaniambia unatakiwa kwenda kusoma seminari Ihemi. Nikasema sawa. Nikaenda kusoma kule. Nataka kuonyesha bidii ipi? Bidii ya kusoma kama wewe ni mwanafunzi. Nimefika kule, nilikuwa nauliza maswali mpaka mchungaji mkuu wa chuo alikuwa anampigia simu mchungaji wangu. Akasema huyu kijana ana nini? Yaani anatuuliza maswali mpaka sisi wenyewe tunashangaa. Alafu ni maswali halisia ambayo yanasumbua watu mtaani. Yaani hatujawahi kubahatika kupata mwanafunzi kama huyu ambaye akiuliza lile swali lake wengine wananufaika pia, na sisi tunatanua ufahamu, tunajua kumbe mtaani kuna hali gani. Unajua, inawezekana tunaweza tukawa tupo hapa darasani wote, mwalimu akasema mwenye swali, wengine kimya, hata kama hawana swali lakini wananyamaza. Hawa rafiki zangu wananijua, tukiwa darasani wanajua mimi ni msumbufu karibu pengine kuliko wote. Maswali. Bidii ya kujifunza. Mwambie mwenzako bidii ya kujifunza.
Bidii ya kujifunza.
Kitabu cha Mithali amesemaje? Amesema, ewe mvivu mwendee chungu ukajifunze kwake hekima ya kutunza akiba. Kwenye maisha yako yoyote jifunze. Unataka kuanzisha biashara, jifunze kwanza. Kuwa na bidii kwanza ya kujifunza, ujue in and out, ujue A to Z juu ya hiyo biashara, ili ukiifanya uifanye kwa ubora, uifanye kwa bidii zote, kwa sababu utakuwa unauelewa sasa. Okay, kumbe hii inaanzia hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Hauwezi kuyumbishwa na chochote njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka pale nilifaulu vizuri. Sasa nimerudi, Mungu akaniambia nataka unitumikie kwa namna nyingine. Hapo sasa unaambia umtumikie Mungu kwa namna nyingine ambayo wewe mwenyewe kiuchumi unajua hauwezi, wazazi hawawezi, sijui na nani hawawezi. Nikasema okay, Mungu naomba nielekeze napita wapi. Akaniambia okay, ingilia shambani. Yaani anataka nije chuoni nisome, Alafu anianze kunitumia kwa viwango anavyovitaka yeye, nikiwa na ule uelewa wa chuo. Akaniambia ingia shambani. Naingiaje shambani? Na kaeneo moja kadogo tu kaloweka, akasema ingia nako hapo hapo. Halo, nilipata gunia 4 kwenye robo eka. Sijui kama hii historia imewahi kutokea. Sijui watu wa Mtalagala watanisaidia. Kwa wenyeji wa hapa si wanalima. Gunia 4 kwenye robo eka, yaani 20 kwa 50. Ndio mapana 20 marefu. Mjisi, inawezekana hiyo? Imewahi kutokea hata huko. Nilipata gunia 4. Na hizo gunia 4 nilikuja nikauza 100,000 moja. Wakati wengine wanauza 50,000, 60, 70 mahindi. Nilikuja nikauza 100,000 moja. Kwa hiyo nikatoka na 400,000 ya kuja chuo. Haleluya. Nataka kukwambia nini? Kuna namna ambayo ukiweka bidii kwenye kile ambacho unakifanya, jifunze. Mimi hapo kwenye kilimo niliweka bidii ya kujifunza kupitia ile pembejeo, duka la pembejeo niliyokuwa na nani, lakini kupitia watu mbalimbali nilikuwa najifunza mbegu sahihi ni ipi, mbolea sahihi ni ipi, muda sahihi wa kuweka ni upi, muda sahihi wa kupalilia ni upi. Nilipoenda namna hiyo nikapata hizo, zikanileta moja kwa moja chuoni. Unajua bidii hiyo ya kuja chuoni ikainua na watu wengine wa kunisaidia. Na mimi nakuhakikishia kwamba kadri unavyozidi kuongeza bidii kwenye kile unachokifanya, ndipo ambapo Mungu ataendelea kuinua watu. Mungu huwa hainui watu ukiwa nyumbani umelala, anainua watu ukiwa njiani. Hawezi kuleta lifti, hawezi kuleta lifti kitandani kwako kwamba bwana una safari, ngoja tukupe lifti chumbani. Watakupa lifti ukiwa njiani. Kwa hiyo usiogope. Chukua hatua kutoka mahali ulipo, ingia njiani, ingia barabarani. Mungu atainua watu wa kukupa lifti njiani na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyozidi kuongeza bidii kwenye yale ambayo unayafanya, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kuinua watu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bidii yako kijana ni mafanikio ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa bora, unakuwa unaendelea kumzalia Mungu matunda ambayo matunda hayo yanazidi kukaa hata kwa ajili ya kanisa, yanazidi kukaa kwa ajili ya familia, lakini hata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kuna jambo ambalo nilisema moja kwa moja ambalo nilijifunza kwa mtumishi wa Mungu Isaka. Biblia inasema aliwaita watoto wake akasema, naomba mmoja wenu atakayefanikiwa aniletee chakula nile ili nimbariki kabla sijafa. Na hapo alikuwa anamzungumzia Yakobo na Esau. Baada ya kufanya vile, Biblia inasema kile chakula Yakobo akafanikisha na akabarikiwa. Sasa nataka nikwambie nini kama kijana? Wazazi wetu kuna baraka ambazo wanazo, lakini lazima upeleke kitu kwanza. Nisikize tena. Wazazi wetu wanazo baraka, lakini haziwezi kutoka hivi hivi. Lazima kuna kitu lazima upeleke. Hujai kuona hata mtaani tu mtoto mama amenunuliwa kitenge na mwanae. Yaani mtaani anatamba, mwanangu, Unaona? Yaani inampa raha mzazi. Sasa unajua kadri anavyozifanya vile, hii utabarikiwa wewe. Usiwekeze akiba yako kwenye vitu ambavyo havidumu muda mrefu. Miongoni mwa maeneo ambayo unahitaji kuwekeza ni kwa wazazi. Kwa njia hiyo niliyokuelekeza, kupeleka vitu ili wao wakubariki. Wanaweza wasiseme Mungu akubariki muda huo, wengine hata kusema neno Mungu akubariki hawawezi, ila wanasema asante mwanangu, asante mwanangu. Hiyo inakutosha sana, yaani hiyo inatosha sana kuhakikisha unafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini automatically kama Mungu amekubariki, automatically utamkumbuka Mungu kwa fungu la kumi, kwa sadaka ya pekee, utamkumbuka Mungu kwa vitu vingi. Nikupe mfano labda ambao sasa ndio kitu ambacho pia natakiwa kufanya hapa. Tuna utaratibu au kuna utaratibu ambao upo wa kuwa na makongamano ya maombi kitaifa chini ya huduma ya Mana ya Mwalimu Mwakasege, si ndio? Ambayo inafanyika pale Dodoma kila mwaka, na mwaka huu ipo. Sasa ile huduma inahusisha watu wengi, watu binafsi mbalimbali, lakini kitu kimoja hapo ambacho kama usharika tunakifanya ni kupeleka angalau mtu mmoja wa kwenda kule, na mara nyingi inakuwa ni timu kwa maana ya viongozi wa usharika, hasa mchungaji.
Kiutaratibu najua tutakiwa tupeleke wengi zaidi, lakini ambao tumefanikiwa kuweka utaratibu mzuri ni kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye atatakiwa kwenda pale, na ile ada inatakiwa ilipwe tarehe 15 mwezi wa 7 kwa ajili ya kuweka maandalizi vizuri ili upate mambo ya utaratibu mzima pale. Ada ni shilingi 120,000 kwa maana siku zote watakazo kuwepo pale, lakini nauli pamoja na chakula au kwa maana ya pamoja na mahitaji mengine ni 80,000, kwa maana yake jumla ni 200,000, ambayo ni jukumu la sisi kama usharika wa Kisaki Road. Sasa nataka kusemaje? Kwa niaba ya kamati ya uinjilisti ambao wamesimamia hili jambo, kwa niaba ya kamati zingine pengine tumeona tuweke tu utaratibu mzuri ambao tutawaambia na kila mtu atakayewiwa kuguswa kwenye hili jambo kwa namna yoyote ile kushiriki angalau hizi baraka, maanake atakwenda mchungaji kwa niaba yetu ambaye pia tutamfaidi, maanake atakaporudi yale ambayo ameyapata tutaendelea kuyafaidi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakwenda mchungaji, lakini kama anavyotaka kusema tunahitaji hiyo laki hizo mbili tu ambazo zitatusaidia kwa ajili ya kwenda na kurudi na kila kitu. Hapo hatujaweka vitu vingine, lakini tuifikirie hiyo 200,000 tu kwanza. Kwa hiyo tumegawana, wenzangu wengine wameenda pale stesheni, wengine wapo kwa mgongo, na mimi niko hapa kwa niaba ya hiyo kamati. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeweka ni kwamba kama mtu una kitu leo unaweza ukakitoa, lakini kama una kitu ambacho unataraji unaweza ukakitoa kabla ya tarehe 7 haijaisha, maana yake Jumapili ijayo, ukitufanikishia hiyo itamshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba leo iwe ni sehemu ya kujua jambo, na kama unaweza kufanya chochote leo leo ni vizuri zaidi, lakini pia kama unaweza ukaahidi kwa ajili ya kutoa ndani ya hizo siku 7 kutoka leo mpaka Jumapili ijayo, tutamshukuru Mungu kwa sababu Jumatatu maana yake tarehe 15 ambayo tunatakiwa tuwe tumeshalipa hiyo ada. Kwa hiyo kwa sababu tuko hapa vijana, nimekushirikisha habari za Yakobo jinsi ambavyo alienda kubarikiwa kwa baba yake kwa njia ya kutoa kitu. Nimewambia hata wazazi wetu wana baraka, lakini hazitokagi hivi hivi. Watumishi wa Mungu hao wana baraka nyingi sana. Ndio maana anaweza akasema Bwana akubariki, amenyosha hivi, lakini wanaopokea sio wote watakaopokea, kwa sababu inategemea wewe umejipangaje kuzipokea. Labda ni somo jingine, lakini kiundani wake lazima uwe umejiandaa kupokea, na kitu mojawapo umefanya kitu pia kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza hili kwa uzito wake. Ninachokiomba hapa ni tufanye tu utaratibu wa kufanya hicho kiambi kwa ufupi mno, yani hakiwezi kuchukua hata dakika 5. Yaani hakiwezi hata kuchukua hata dakika 5. Na nikuombe mwenyekiti